Tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kutujalia kupata ushindi siku ya leo. Haikuwa nyepesi kupata ushindi mbele ya Singida. Sisi tunawafahamu fika Singida ni timu ya aina gani. Kuna Singida unayoiona huku nje kwamba ni timu ya ligi kuu, alafu kuna Singida ya ndani ambayo sisi tunaifahamu zaidi. Na unapocheza nayo unacheza na zote mbili. Singida ya ligi kuu ambayo nyinyi watu wengi mnaiona na kuifahamu, alafu kuna Singida ya interior ambayo sisi tunaifahamu zaidi, ndiyo ambayo inatengeneza mechi hii kuwa ngumu. In terms of class, kwa maana ya madaraja ya wachezaji, Singida na Simba ni mbingu na ardhi. Yaani wachezaji wa Simba ni bora zaidi kuliko wachezaji wa Singida. Lakini unapokuja kwenye ile Singida ya interior ambayo ni branch of science which deals with
With Branch of Science.
Branch of science which deals with kuikwamisha Simba, inakuwa ni mechi ngumu kweli kweli. Na kimazingira ilikuwa ni mechi hiyo, mechi ngumu kwa namna ambavyo walikuwa wamejipanga na kujiandaa, lakini ilipokuja kwenye 11 11 madaraja yakatofautiana, madaraja yakaonekana, utofauti ukaonekana, class ya wachezaji wa Simba ikaonekana katika mchezo huu, clinical ya wachezaji wa Simba ikaonekana katika mchezo huu. Na mimi niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, kuna raha ya kushinda mechi ya ligi kuu na kuna raha ya kumfunga Singida, kwa sababu maumivu ya Singida, kumfunga Singida, maumivu yake yanatapakaa kutoka sehemu moja kusambaa sehemu nyingine. Yaani maumivu ya Singida yanaanzia Singida kwenyewe, yanatambaa kwa kasi, yanafika mpaka Dodoma, yanapanda SGR, yanakuja kwa kasi ya haraka, yanakuja kusambaa maeneo ya Jangwani pale kwenye kituo cha mwendo kasi. Kila mmoja anapata hayo maumivu. Sasa kumfunga Singida iko raha namna hiyo. Lakini leo ningefurahi zaidi kama tungemfunga Singida bao 4-5 hivi, na zilikuwa zinaonekana. Ukiangalia nafasi ambazo tulizipata, hasa kipindi cha kwanza, iko nafasi ya Mwamba Lusaka Mchama, iko nafasi ya Elie Mpanzu, iko nafasi ya Oura, iko nafasi ya Selemani Mwalimu dakika za usiku. Lakini yote kwa yote bao mbili zinawatosha, na sisi Simba Sports Club tunayo furaha kubwa kweli kweli hii leo kupata ushindi. Na sisi tuwaambie Singida. Wewe si mfanyakazi wa Singida wewe?
Mimi semaje toka lini?
Mbona ghafla?
Wewe unanipa kazi semaje?
So wewe. Kako kamoja hivi.
Kama mwenye jezi huyo.
Sio. Umeona bana. Tulishia wapi?
Na unataka kuambia nini Singida?
Nataka niwaambie Singida. Sisi sio washindani wao katika ligi. Sisi sio saizi yao katika ligi. Hatufanani, hatulingani na wao, na haitakuja kuwa sawa hata kwa sekunde moja Simba na Singida. Timu yenye miezi minne sijui miezi miwili tu hii haiwezi kulingana na Simba ambayo inafikisha miaka 90 hivi sasa. Tena timu yenyewe hii muda wowote inaweza ikafa, muda wowote inaweza I'm telling you, muda wowote inaweza ikasambaratika anytime.
Za ndani?
Ukaona Singida imebaki kivyake, Black Stars nayo imekuwa timu nyingine, yani anytime.
Sio kwamba wako serious sana.
Sasa hawajawahi. Sasa hii sio timu ya kutaka kushindana na Simba, lidude likubwa, li timu lenye miaka mingi, na hatujivunii tu miaka mingi, lakini tunajivunia ubora tuliokuwa nao, tunajivunia standard ya wachezaji tuliokuwa nao, tunajivunia uwekezaji wa rasilimali fedha na rasilimali watu tuliokuwa nao. Kwa hiyo hawezi kushindana na sisi, tutamfunga tu. Mechi ya leo ilikuwa na ushindani, lakini ilikuwa na uhuni mwingi kweli kweli. Tazama namna ambavyo walikuwa wanacheza wachezaji, na mimi nawapa assignment. Hesabuni mechi ya leo ina kadi za njano ngapi kwa wachezaji wa Singida. Nende na nyingine zimemezwa tu. Yaani ingekuwa kila tukio linatafsiriwa linavyotakiwa zingekuwa nyingi zaidi. Nendeni mkaangalie mechi ya sisi na wao nyumbani kwao ilikuwa na kadi ngapi za njano. Alafu tokeni hapo angalieni mechi moja moja ya Singida Wanapataga kadi ngapi za njano kwenye? Kwa nini mechi yetu wanakuwa na kadi nyingi? Kwa sababu wanacheza mchezo wa kihuni, wanacheza rafu, wanacheza hovyo. Lakini mwisho wa siku mkubwa ni mkubwa, tumemwadhibu, tumemgonga chuma mbili safi kabisa, na Eli Kibisa wala Mpanzu amechukua man of the match. Sisi kwetu ni faraja na furaha kubwa kweli kweli. Swali jingine,
Semaji, mkiwa mnashinda mechi kama hivi, alafu mtu ambaye mnakimbizana naye anashinda mechi zake, kuna namna okay.
hatukimbizani na yoyote, tuelewane Jadu, hatukimbizani na yeyote. Simba Sports Club tunashinda mechi zetu. Sisi target yetu ni kumaliza ligi, tumalize ligi. Umekaa nyuma unanipa tabu kugeuka, unaniumiza shingo, nirudi nyumbani nianze kukandwa na salama nipate tabu.
Pole.
Sogea mbele kidogo Jadu. Very good. Hatushindani na yeyote, sisi tunapambana kumaliza ligi na malengo tuliojiwekea kwamba tumalize ligi kwa kushinda michezo yetu yote ambayo tuko nayo mikononi, na tuliweka wazi hii kampeni wakati tunakuja kumalizia ligi tukiwa na mechi tano, tukasema tunataka tushinde michezo yote mitano, tuvune alama 15, tumalize ligi. Ligi ikimalizika, tutaangalia tumevuna nini msimu huu, tumepatia wapi na tumekosea wapi, tufanye tathmini yetu ya kiufundi, tufanye maboresho yanayotakikana. Baada hapo tujiandae kwa msimu unaokuja. Sisi hatukimbizani na mtu yeyote yule, sisi tunakamilisha ratiba, lakini tunataka kukamilisha ratiba kwa heshima, kwa kushinda michezo yote ambayo tunacheza, na baada hapo tutakuja tujiangalie wapi tumefeli, nani ametufelisha, nani ametukwamisha, wapi tumekwama, tunarekebisha, tunakwenda kwenye msimu unaofuata.
Nikajua mtu kama hivi Okello akitia tatu inawakata kwa namna moja ama nyingine, kumbe haiwakati.
Lakini pia kwenye ubingwa semaji, ungeuzungumzia kidogo. Haijaisha mpaka iishe au tayari matumaini yameshapotea?
Kuhusu ubingwa nitakuwa kwenye position nzuri ya kuzungumzia hilo baada ya mechi ya mwisho ya 30 ya ligi kuu ya NBC siku ya tarehe 30 Jumanne mida kama hii ya saa 12 jioni katika uwanja wa KMC pale Mwenge. Pale nitawaambia ndugu zanguni bwana, tumeukosa ubingwa, ama ndugu zanguni bwana, tumeupata ubingwa.
Ubingwa.
Lakini kwa sasa tunakapambana kumalizia msimu wetu. Baada hapo tutazungumzia sasa vya ubingwa na visivyokuwa vya ubingwa.
Lakini pia na nyinyi mna ile kauli ya kila mtu ashinde mechi zake tarehe 4, na nimesikia wamesema wameungana bila kificho, kwa lolote lile wataungana.
Exactly.
Kwa hiyo
Kwa sasa target namba moja ni kumaliza msimu wa NBC. Baada hapo tutaanza maandalizi ya nguvu sana ya kuelekea katika mechi yetu ya kombe la CRDB, mechi yetu ya fainali ya Azam. Lakini ni kuhakikishie tu Bwana Jadu, maana najua wewe ni Simba mwenzangu, kwa hiyo
Tangu lini?
Huyo semaji
Simba
Mbona ghafla?
umemlipua.
na waandishi wote mliokuja, Meja Isamuhyo ni Simba wenzetu. Na wajua Zai usibishe, Beta usibishe, Mtanange usibishe, na wajua wote kwa majina wote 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 wote. Umeona kila mtu ameenda kwao leo.
Kila mtu ameenda kwao.
Kila mtu ameenda kwao leo.
Kwa aliyekuja huku wa Simba.
Ni Simba hapana. Isikutishe wao kutaka kuungana na Azam FC. Kwanza nikwambie hata hii mechi ya leo sisi na Singida waliungana, na bado Singida amechezea chuma mbili, na hawajaanza kuungana leo na timu nyingine za ambazo Simba tunacheza nazo. Wameungana na timu nyingi na zote tumezipasua. Kwa hiyo sisi hatuna mashaka hata kidogo, wao wataungana, wataambatana, watajamiana. Kujamiana ni kusocialize.
Yeah. Watu wa Kiswahili tumekuelewa.
Yani watajua wenyewe wanafanya kitu gani. Simeelewa kama wataamua kusocialize hiyo amshtuki.
Hapo
Kiingereza imenyoka eh? Basi. Kwa hiyo watakachoamua wenyewe kufanyana Kuelekea katika mechi yetu ya fainali, sisi tunafurahi mno wao wakisocialize, iweke kwa Kiswahili, kwa sababu tunataka tutakayemfunga maumivu ya sambae na kwa mtu mwingine, kwa sababu akikaa pembeni tukimfunga atasema ah, yule naye ndo wale wale tu, lakini wakishirikiana alafu tukampasua, maana yake na yeye tunakuwa tumempasua kwenye huo mpasuo. Isiwatishe hii ndugu zangu wana Simba, na niwaambie hawajaanza kushirikiana leo na timu mbalimbali nyingi wameshirikiana nazo, ikiwemo mechi ya leo, na bado Simba tumeweza kupata ushindi. Ndugu zanguni, msisahau kama hii ni Simba ya Libasegeye.
Semaji.
Ndugu zanguni, msisahau hii ni Simba ya Anicet Oura. Ndugu zanguni, msisahau kama hii Simba ni ya Yusuf Kagoma na hii Simba ni ya Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Hata waungane vipi, hata washirikiane vipi, kama Pingu na Denso, tutawapasua tu kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Swali jingine,
Semaji, vita ya ufungaji bora unaizungumziaje? Mara mwisho tuliona hii vita kwa Simba ilikuwa ni misimu mitatu iliyopita kati ya Ntibazonkiza pamoja na Fiston Kalala Mayele. Kwa msimu huu Simba inakoma wapi kwenye hii vita ya ufungaji bora?
Yupo kileleni.
msimu huu tuliwekeza sana kwenye mafanikio ya kitimu kuliko mafanikio ya mchezaji mmoja mmoja. Kwa misimu miwili tumechukua tuzo ya mfungaji bora. Msimu ule alichukua Saido Ntibazonkiza, msimu wa mwaka jana akachukua Jean Charles Ahoua.
Ntibazonkiza.
Msimu huu tukasema hizi individual prize hazina maana kubwa sana kama timu haipati mafanikio. Kwa hiyo hebu tuwekeze kwenye timu kupata mafanikio, kwa sababu mchezaji akiwa mfungaji bora alafu timu yako haina mafanikio inakuwa haina maana yote, kwa sababu kwa misimu miwili tumesha experience situation kama hiyo. Kwa msimu huu tukawaambia wachezaji wetu hebu tuwekeze kwenye nguvu kubwa ya kupigania mafanikio ya timu. Ukiwa kwenye nafasi mpe mwenzio afunge, atakayetokea kuwa kinara mabao ahlan wa sahla. Isipokuwa hivyo, lakini tunataka timu ya Simba iweze kupata mabao mengi zaidi kuliko mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo hiyo ndio status ya Simba kwenye eneo la ukinara wa ufungaji wa mabao.
Bado clean sheet moja tu kuweza kufikiwa ile rekodi ya Aishi Manula pamoja na Pinpin Camara ya clean sheet 18. Mpaka sasa hivi anaongoza ni clean sheet 17 ni Djigui Diarra.
Hivi Kamara hajavunja mwaka jana hiyo?
Bado
Haijavunja.
Mwaka jana alikuwa na ngapi Kamara?
18.
Okay,
Sawa na Aishi Manula ambaye aliweka 18 pia.
na Kamara 18, Aishi 8. Wote Simba. Basi.
Moja Azam.
Aliweka akiwa wapi?
Sasa hivi siku aliweka alikuwa Simba.
Basi.
Lakini bado moja tu rekodi yako kufikiwa.
Mechi ya JKT unaweza unaona inaweza kusaidia.
Ikavunja
Ikavunja hiyo.
Ikavunja clean sheet
Ikinani atakuwa na ngapi?
18 pale pale.
Kwa anakwamia pale pale. Atakaye kuja kuvunja hiyo rekodi ni golikipa mwingine wa Simba. Tusemeni insha Allah. Watu haleluya.
Asante sana.
Huyu hajaridhika.
Haleluya. Nilikuwa na swali moja tu la mwisho.
La mwisho.
Umetoka kuzungumzia Singida hapa, na miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza Hussein Masanza ni kusema pamoja na kitu kinachowauma sana ni kuishuhudia fainali ya Simba kwenye TV ikiwa wao wameshatolewa. Inawauma sana.
Aje Pemba kama hataki kuangalia kwenye TV.
Aisupport timu gani sasa?
Atachagua yeye mwenyewe.
Maana upande wa pili wamechagua upande yupi?
Aende kwa kaka yake.
Yanga.
Kaka yake amechagua upande gani? Sisi hatuta
Kaka yake kachagua Yanga, kachagua Azam.
na aende koko.
Awafate. Nyie hamtaki support?
Aende koko. Wewe si tunajitosheleza wewe.
Mmekamilika.
Simba Sports tumejitosheleza. Tunajitosheleza bila mashaka ya aina yoyote ile. Timu kubwa hii Betha.
Sawa.
Basi kila la heri.
Na hiyo baada ya tarehe 4 ikitokea mapenzi ya Mungu mkachukua, mtazunguka nalo?
Tutapishana katika mitaa ya Dar es Salaam. Anapita huku na tokezea huku.
Hata kama wakisema kwamba ni dogo.
Leo dogo gani?
Haujaanza kusikia walivyotoka?
Jiamini.
Kombe la CRDB linashirikisha timu ngapi?
Unataka kusemaje?
Kombe la CRDB linashirikisha timu ngapi?
Unataka kusemaje semaje?
Timu ngapi? Zaidi ya 300.
Jamani.
Yaani unataka kusemaje hapo semaje?
Kombe la CRDB linashirikisha timu zaidi ya 300.
300.
Ukichukua ubingwa maana yake umezifunga timu 300. Ligi kuu timu ngapi?
16.
16.
Unataka kusemaje semaje?
Eleweni. Bwana mwelewi. 16 na 300 ni timu ni ipi kubwa?
Hawaelewi hawa. 300.
16 na 300.
300.
Eh?
300.
Jado. Acha mapenzi. 16 na 300.
Na 300.
Na hapo ngoja nimpigie kisugutu hapa ni confirm. Twende wapi?
Ngoja amalizie.
Tulia tuojiane.
Hii ndio kazi, sisi ndio tumlipa wana Simba.
Ni kweli.
Sikiliza, sisi ndio tunaokulipa.
Niendelee kuongea eh?
Lazima tukuhoji, utujibu kwa usahihi.
Sawa.
Yes.
Na tu ni confirm timu ngapi?
Nenda mechi tunazo sisi.
Aya, ngoja confirm kwanza.
Hutaki kuliacha lipita hivi hivi.
Tumetoka Mwanza tumefuata mechi. Tuache.
GC mwenye mafanikio kuliko wote.
Mafanikio kuliko wote.
Bana hivi kombe la shirikisho la CRDB linashirikisha timu kama ngapi hivi?
Kuanzia tulipotoka msimu huu zimeshiriki zaidi ya timu 95 zimeshiriki.
Timu 95 tumezifunga sisi tukichukua ubingwa. Italingana na timu 16. Na kwenye timu 16 kuna Singida. Kwa ni sawa na 15.
Ahmed Ally.
Tumalize jamani.
Jamani, kama shabiki wa Simba mimi hapa.
Ndio shabiki.
Mimi naitwa Petro Dani Zakaria, nimetoka Mwanza, nimeingia jana kwa ajili ya mechi ya Simba hii.
Vizuri. Safi sana.
Je, unatuambia nini sisi mashabiki ambao tunatoka mikoani kuifuata chama letu kutokana na mafuta yamepanda na nini? Mechi zilizobaki unatuambia nini na unaenda kuambia nini au wachezaji wafanye nini ili sisi mechi zilizobaki tusiaibike? Nataka hiyo nijibu kwa usahihi.
Kwanza ni kushukuru kwa kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam kuja kuiona Simba yako. Hongera sana kwa mapenzi yako.
Shukrani sana.
Cha kukuahidi tu ni kwamba mechi zilizobaki utafurahia. Hautajutia nauli yako, hautajutia muda wako.
Je,
Utaenjoy pakubwa.
Asante sana semaji.
Jamani asanteni.
TV3, TV3, game on.